Njia bora ya kujisomea. Napenda kushare nawe mtazamaji njia bora ya kujisomea. Uwezo wa kujisomea ni uwezo muhimu sana kwa mwanafunzi, lakini pia ni uwezo muhimu sana kwa binadamu yoyote yule, kwa sababu maarifa mengi yamefichwa katika maandishi. Kwa hiyo uwezo wa kujisomea ni uwezo muhimu sana katika maisha. Kwa hiyo siku ya leo tutaenda kujifunza njia bora ya kujisomea ambayo inajulikana kwa jina la SQ3R Studying Method. Unaweza ukasema SQ3R reading technique au SQ3R studying method, ila tunaweza ni njia bora ya kujisomea. Katika video hii tutazungumzia vitu vitatu kuhusiana na SQ3R studying method, njia bora ya kujisomea. Kitu cha kwanza, hii njia ni nini? SQ3R ni nini? Kitu cha pili, faida za kutumia njia hii ya SQ3R katika kujisomea. Lakini kitu cha tatu tutazungumzia namna ya kuitumia SQ3R katika kujisomea. Ni jinsi gani unaweza kuitumia SQ3R katika kujisomea kitu ambacho unahitaji kukisoma. Kwa ni kusii tu ndugu mtazamaji, uwe nami mpaka mwisho wa video hii ili uweze kujifunza kuhusiana na hii njia bora ya kujisomea. SQ3R ni nini? SQ3R ni njia ya kujisomea, na njia hii ina vipengele vitano. Kipengele cha kwanza kinaitwa survey, kipengele cha pili kinaitwa question, kipengele cha tatu read, kipengele cha nne recite, kipengele cha tano review. 3R inamaanisha read, recite, review. Kwa hiyo hii ni njia ya kujisomea ambayo ina mjumuisho wa vitu hivi vitano ambavyo vinafanywa kwa mtiririko kama ulivyokuwepo hapo, kwamba inaanza survey, inakuja question, read, recite and review. Faida za kutumia njia hii ya SQ3R studying method katika kujisomea, unapata faida gani ukitumia njia hii? Faida ya kwanza, inakusaidia kuelewa kwa uharaka kile kitu ambacho unakisoma. Faida ya pili, inakusaidia kukumbuka vile vitu ambavyo umevisoma. Faida ya tatu, inakusaidia kufocus katika kile kitu ambacho unakisoma, kuconcentrate katika kile kitu ambacho unakisoma. Faida ya nne, inakusaidia kupunguza muda wa kusoma. Ukitumia njia hii vizuri, unaweza ukatumia muda mchache sana kuelewa kitu. Lakini faida nyingine, inakusaidia kujipima jinsi gani unaielewa ile topic kabla hujapimwa na watu wengine. Kwa wanafunzi, inakusaidia kujipima wewe mwenyewe kabla hujapimwa na mtu mwingine. Na faida nyingine, hii njia inakusaidia kujipima uko wapi katika kile kitu ambacho unakisoma, kwa sababu inakusaidia kutunza rekodi vizuri. Kwa hiyo inakusaidia kujua kwamba uko wapi, umeishia wapi, tangu ulipoanza mpaka ulipofika upo wapi. Je, unakumbuka vile vitu ambavyo umesoma? Kwa hiyo unajiona kabisa kwamba bado au tayari na uwezo sasa na nimekielewa kitu ambacho nimekisoma. Kwa hiyo njia hii ina hizo faida na nyinginezo nyingi, lakini mimi nimependa kushare na wewe hizi chache, na mimi ndizo za muhimu zaidi katika kuitumia hii njia ya SQ3R studying method. Kwa tuje sasa katika jinsi ya kuitumia njia hii ya SQ3R.
Kama tulivyokwisha kusema kwamba ni njia ambayo inajumuisha vitu vitano ambavyo ni questioning, ambavyo ni survey, question, read, recite and review. Kwa hiyo inahusika na vitu vitano ambavyo unatakiwa uvifanye kama mtiririko unavyosema. Tukianza na hatua ya kwanza au kipengele cha kwanza ambacho kinasema survey. Katika survey hapa unaangalia kile kitu ambacho unakisoma. Unataka kusoma nini? Kwa unapofanya survey tunasema kwamba unapitia kile kitu ambacho unataka kukisoma. Hii ni step ya kwanza, unapitia ile topic ambayo unataka kusoma. Unapita kwenye ile topic ili kujua inahusiana na nini hasa. Kwa kitu cha muhimu hapa ni kupata, wanasema general idea, kwamba haya material ninayosoma, hii mada ninayosoma, hii topic ninayosoma inahusiana na nini hasa. Kwa hiyo kuna vitu vichache vya kuangalia ili kupata hiyo general idea. Kwa hiyo kitu cha kwanza unaangalia vile vichwa vya habari. Unaangalia vichwa vya habari kwa sababu kila mada, kila topic inakuwa na vichwa vya habari. Kwa hiyo vile vichwa vya habari au kila sura inakuwa na kichwa cha habari. Kwa hiyo unaangalia vichwa vya habari vitakupa kidogo mwanga kwamba hii topic, hii sura inahusiana na nini. Lakini pia unasoma utangulizi, introduction. Unasoma ule utangulizi, unajua, unakupa mwanga kwamba hii mada inahusiana na nini. Lakini pia unaweza ukasoma mwanzoni wa ile hiyo topic. Kuna vitabu vingine huwa vinaeleza kwamba katika hii topic utajifunza hiki na hiki na hiki na hiki, wanasemaga objective of the chapter. Kwa unajifunza vile vitu kwamba vitu gani vipo. Lakini pia unaangalia maneno ambayo yamekolezwa katika hiyo topic au mada ambayo unaisoma. Kuna baadhi ya maneno ambayo yamekolezewa wino, ni maneno pia ya kuyaangalia, yanaweza kukupa mwanga kwamba hiyo mada inahusiana na nini. Lakini pia unaangalia michoro kama ipo, kama kuna grafu, kama kuna ramani, unaangalia zile ramani zinakupa mwanga kwamba kumbe hiki kitu kinahusiana na East Africa, ramani ya Tanzania, au kinahusiana na ramani ya Afrika, hii inahusiana na ramani ya dunia. Ni vitu kama hivyo vinakuwa vinakupa mwanga kuhusiana na ile topic ambayo unataka kuisoma. Lakini pia unaweza ukaangalia majedwali mbalimbali, picha mbalimbali ambazo zinapatikana katika hiyo chapter. Lakini kitu cha msingi hapa ni kupata ile general idea, kwamba kiufupi hii mada inahusiana na nini, kiufupi hii topic inayosoma inahusiana na nini. Kwa lengo la kusurvey ni kupata mwanga kuhusiana na kile kitu, kwamba hiki kitu kinahusiana na nini, to get a general idea of the material you want to read, unayosoma. Kwa ukishapata general idea, tunaenda hatua ya pili. Hatua ya pili inasema question. Ni kipengele muhimu sana. Hiki ni kipengele cha maswali. Hapa sasa hiki kipengele kinahusiana na kutafuta maswali na kujiuliza maswali kuhusiana na ile topic ambayo unataka kuisoma, kuhusiana na mada ambayo unaisoma, unaenda kujiuliza maswali. Hapa unaweza kwa wanafunzi wanaweza wakapata maswali kutoka katika past papers, wanaweza wakapata maswali kutoka katika reviews, wanaweza wakapata maswali kutoka katika walimu wao wanaowafundisha. Lakini kwa mtu mwingine ambao unasoma, basi unaweza ukapata maswali mwishoni wa ile topic. Kuna vitabu vingine vinakuwa vimeuliza maswali. Lakini pia wewe mwenyewe unaweza ukatengeneza maswali kuhusiana na hiyo topic. Na ni vizuri wewe mwenyewe ukawa unatengeneza maswali kuhusiana na hiyo topic, kwa sababu tayari unao mwanga kuhusiana na hiyo topic, basi unaweza ukatengeneza maswali. Na hapa kupo technique, iko njia ya kutengeneza maswali. Unaweza Badilisha vile vichwa vya habari kuwa maswali. Kichwa cha habari unakibadilisha kuwa swali. Kwa mfano uliona ramani ya Tanzania, basi utasema chora ramani ya Tanzania. Kwa tayari ushaweka swali, chora ramani ya Tanzania. Kwa swali inakutaka uchore ramani ya Tanzania. Na kama uliona maana ya neno fulani, basi unaweza ukasema ili neno ni nini, kwa sababu uliliona neno hili limekolezewa rangi. Kwa hiyo hapa unajiuliza maswali kuhusiana na kile kitu ambacho unakisoma. Kwa hiyo katika kipengele hiki lazima utafute maswali mengi zaidi kuhusiana na hiyo topic. Lazima uone maswali ya hii topic yanakuweje, yanaulizweje. Kwa hiyo lazima ujue sasa maswali yake yanakuweje kuweje. Kwa hiyo ni kipengele muhimu sana cha kukizingatia. Kwa wanafunzi nadhani wanaelewa kwamba mitihani ni maswali. Mtihani unakuja katika mtindo wa maswali. Kwa hiyo ukiwa na maswali mengi hapa, basi una uhakika wa kuwa na mitihani mingi zaidi ambayo umeifanya kwa kuyajua hayo maswali. Kwa hiyo unakuwa umejua mitihani mingi zaidi. Hatua ya tatu ni hatua ya kusoma, read. Hapa unasoma, wanasema unasoma intensively. Hapa unasoma ukiwa unatafuta sasa majibu ya maswali ambayo unayo, kwa sababu tayari umejua maswali yanaulizweje. Kwa hiyo unapoenda kusoma una kitu ambacho kinakuforce, kinakupush wewe kusoma. Kuna kitu ambacho kinakusukuma kusoma, ni yale maswali, kwamba unasoma ili ujibu yale maswali. Kwa hiyo hapa wanashauri kwamba utakapoona jibu la swali lolote ambalo unalo, basi utaliwekea mstari, au ukiweza utaandika sehemu kwamba utakuwa na daftari lako unaandika yale majibu ambayo umeona sasa katika kusoma kwako, kwamba umesoma ni hii ni maana ya kitu fulani, unaandika pale hiki kitu maana yake ni hii, hivi ni vitu fulani, nilisema taja vitu fulani, taja vitu vitano vilivyokuwa katika SQ3R, unaandika pale. Kwa hiyo ni vitu, ni unasoma sasa neno mpaka neno katika ile chapter husika ili kupata kujibu yale maswali ambayo unayo. Kwa hiyo hiki ni kipengele nacho muhimu kwamba unatakiwa ujibu sasa yale maswali ambayo unayo. Kwa hiyo unapitia, unasoma neno mpaka neno, lakini uhakikishe unapata majibu ya yale maswali ambayo unayo. Na ukishamaliza kipengele hiki cha kupata majibu ya yale maswali ambayo unayo, unakuja kipengele cha nne ambacho kinasema recite. Katika kipengele cha kurecite hapa tunasema unaandika, lakini pia unasema. Katika kuandika ina maana utaona, na katika kusema ina maana, katika kusoma kwa sauti ina maana utasikia, lakini pia utaona. Kwa kufanya hivi unakuwa unarahisisha wewe kukumbuka vile vitu ambavyo umevisoma. Kwa hiyo katika kurecite sasa hapa tuna rekodi. Tunachukua swali tunaliwekea na jibu lake. Tunachukua swali tunawekea na jibu lake. Tunachukua swali tunawekea na jibu lake. Kwa hiyo ukishafanya hivyo sasa unakuwa umeandika, umeona, unarahisisha ule uwezo wa kukumbuka. Wataalamu wanasema ni vizuri ukasema kwa sauti, ukasoma kwa sauti, kwa sababu ukifanya hivyo unakuwa unaongeza uwezo wa kukumbuka kile kitu ambacho umekisoma. Lakini pia kwa kuandika hapa ni sehemu ambapo unaandika notes zako mwenyewe kwamba swali jibu. Ni kipengele kizuri sana cha kurecite, kipengele kizuri sana, na ukifanya vizuri basi unakuwa unakumbuka zaidi vile vitu ambavyo umevisoma. Lakini njia nyingine trick ya Kurecite ni kumfundisha mwingine kitu ambacho umekisoma, kwamba unakaa na mtu unamfundisha, kwa sababu unapomfundisha utasema, utaandika, utaona. Kwa hiyo tayari utakuwa umetumia milango ya fahamu mingi na itakurahisishia kukumbuka. Kwa hiyo ni just a trick ya kuweza kukumbuka zaidi. Lakini hatua ya mwisho katika njia hii ya SQ3R inaitwa review. Katika hatua hii unajipima kukumbuka, kwamba unakumbuka yale majibu ya maswali ambayo uliyatafuta. Kwa unachukua karatasi yako uliyoandika maswali, unaanza kuyajibu wewe mwenyewe. Unajibu, unajibu, unajibu yale maswali, na wanapendekeza hii review kuifanya baada ya muda kidogo kumaliza hizi step nyingine nne. Baada ya muda unaweza ukafanya review baada ya siku 2 tangu umeanza kusoma ile topic au hiyo mada, afu then unakuja kureview. Sasa unajipima kwamba unakumbuka, maana unachukua ile list ya maswali unaanza kuyajibu. Ukimaliza unaenda kuangalia na majibu ambayo uliandika karatasi ya majibu, basi unakuwa unajisaishia mwenyewe kwamba nakumbuka. Sababu kujua maarifa fulani ni uwezo wa kuyajibu maswali kuhusiana na kile kitu. Kwa ukiweza kujibu maswali mengi ya kile kitu, basi unakuwa unakifahamu hiko kitu. Na swali lolote ambalo unashindwa kulijibu, basi unapitia tena kwenye notes zako ulizoandika za maswali na majibu, unasoma, unakuwa tayari umeshajikumbusha. Kwa unajikumbusha, unajikumbusha, na mwisho wa siku utakuja kuona unakumbuka karibia majibu ya maswali yote, na hapo utakuwa tayari umeshaelewa topic hiyo kwa undani na vizuri zaidi. Natumaini njia hii itakusaidia katika namna ambavyo unajisomea, na kama nilivyokwisha kuisema kwamba ni njia ambayo imefuatiliwa na wanasaikolojia na wakaona kwamba ni njia bora, kwa sababu wamefanya research, wakaitesti kwa watu mbalimbali, imeonekana kwamba ni njia ambayo inafanya vizuri. Kwa hata wewe ukiitumia hii njia kwa ufasaha, basi utafanya vizuri na utapata maarifa ambayo yapo katika maandishi, utasoma vizuri na utaweza kufanya vizuri. Kwa wale wanafunzi utapata kuelewa topic husika na utaweza kufanya vizuri katika mitihani yako. Basi nikutakie kila la heri katika kujisomea kwako. Asante. Mwisho yote ni kutaka kukumbuka kuhusiana na njia hii kwamba ni survey, unapitia question, unajiuliza maswali, read, unajisomea, unasoma kiundani zaidi kutafuta maswali, recite, hapa una record, unasoma kwa sauti, unaandika ili uweze kukumbuka kiurahisi. Review ni hapa pale unajipima sasa kukumbuka kile kitu ambacho umekisoma. Kwa hiyo ni njia ambayo nzuri, ukiitumia kwa ufasaha zaidi basi inaweza kukusaidia kufanya vizuri.